Haya, tunaanza kitengo cha patanisho ambapo ningependa kumpigia Bwana Charles atueleze kilichotokea ili tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo, kwa sababu ameandika pale eti sisi ndio ameandika pale kwamba sisi ndio tegemeo la mwisho, kwa sababu amejaribu kila kitu na imeshindikana, na alikosana na mke wake mwezi uliopita. Kwa hivyo naomba Bwana Charles, shika simu yetu tuzungumze kidogo. Yeye Charles, habari gani?
Salama Mr. Gidi.
Naomba ongee kwa sauti ili tukupate vizuri. Habari ya asubuhi.
Salama Mr. Gidi.
Weka simu karibu na mdomo. Tumepata ujumbe kwamba umekosana na mke wako last month.
Nimeiweka mkubwa.
Hebu kwa haraka haraka tuambie nini ilitokea.
Mimi tumekosana na mke wangu last month kwa sababu ya mambo ya familia.
Okay, mambo ya familia unamaanisha nini ndugu yangu?
Yaani kule kutoaminiana katika familia.
Amuaminiani.
Hatuaminiani.
Kwa nini?
Mimi wanafanya kazi usiku. Sasa kuna hii hata time natoka kazini, mara anapigiwa simu na majirani, marafiki, labda wife wangu hayuko kwa nyumba. Sasa na mimi kama mwanaume nikijaribu kuuliza wife wangu ako juu, mimi niko juu. Sasa hata time unapata tunakorofishana mpaka inafika mahali to an extent huwa nafanya kumpiga.
Oh, kwa hivyo ulimpiga pia.
Nilimpiga, sitaki kudanganya mbele za Mwenyezi Mungu, nilimpiga kwa sababu ya hasira. Sasa nilipompiga akawa amesafiri akaenda nyumbani. Sasa alipoenda nyumbani ikawa hivyo hivyo, alienda matanga, alipoenda matanga, alipomaliza hakuenda kwao nyumbani. Kaja nikasikia anaishi na shemeji yangu, wanakaa naye ndugu yake. Sasa mimi nimejaribu kumpembeleza turudiane, turudiane. Sasa ananiambia ulikuwa unafuata ushauri wa watu, sasa waja hao watu waone vile watakusaidia. Mimi nimemwambia nisha recall yale makosa ambayo nilikutendea, kwa nakuomba msamaha, turudiane, tulinde familia.
Kwa hivyo wacha nikuulize, nani hakuwa naamini mwingine? Wewe ndio hukuwa unamwamini ama yeye ndiye hakuwa anakuamini?
Mimi ndio sikuwa namwamini.
Oh, wewe hukuwa unamwamini. Kwa hivyo ulikuwa unahisi kwamba anaenda kando kando ya ndoa,
Nilikuwa naishi anaenda kando kando ya ndoa.
na ndio maana mlikuwa mna bishana pale na kuwa ni mnazozana pale.
Yes, Mr. Gidi.
Okay, mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa kwa ndoa miaka 8.
8 years, eh?
Yes.
Na mna watoto? Hello Bwana Charles, mna watoto?
Ndio tuko na watoto watatu Mr. Gidi.
Wao watoto wako wapi?
Watoto watatu hao wote wako kwao.
Walienda nao.
Alienda nao.
Okay, una miaka mingapi wewe?
Niko na miaka 32.
Okay, na mke wako?
Ako na 27 years old.
27, eh?
Yeah.
Kwa hivyo ungependa tumpigie simu mpatane na muone kama mtaweza kurudiana, eh?
Mimi nilikuwa naomba mnisaidie, mnipigie simu. Hata kuwa kwangu hai ni kwa sababu ya ile advice yenu kutoka Radio Jambo na advices kutoka kwa marafiki, kwa sababu most of the time wanasikia kipindi chenu.
Okay, na mara ya mwisho kuongea naye alisema nini ama uliongea naye lini?
Mimi aliniambia mpaka nimuombe msamaha, nikiri kana kwamba sitarudia, alafu na hao mambo ya kufuata mambo ya marafiki niachane nao, tutarudiana kama nitakubali vile ananiamurisha.
Okay, na nimeona umenipatia namba zake mbili hapa. Nitumie gani, ya kwanza ama ya pili?
Tumia ya Safaricom.
Hii ya 0700, eh?
Yes, Mr. Gidi.
Bwana Charles amekiri kwamba yeye ndiye alikuwa na shuku mke wake. Mimi nilikuwa nadhani mke wake ndiye alikuwa na mshuku, na ikapelekea wawili kuzozana, kukosana na kutengana. Hivyo leo tungependa kuwaleta tena pamoja. Na hilo ndio lengo la patanisho, waliokosana wasikizane, waelewane, warudiane. Kwa hivyo Bi Sophie, mahali popote ulipo, naomba ushike simu yetu tuzungumze. Hello Sophie.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Ehe.
Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo. Kipindi cha Gidi na Ghost asubuhi, Patanisho.
Nimewahi.
Sasa kuna huyu ndugu ametutumia SMS anaitwa Charles Nyacheo. Ambaye anasema ni mume wako na mlikuwa mmekosana, sasa ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha. Sasa hatujui nini ilitokea. Kwani nini ilitokea mami Sophie?
Hajawaambia?
Yeye anatuambia tu mlizozana kwa sababu ya sijui kutoaminiana, alafu baadaye mkapigana na ukaenda matanga na hukuwahi kurudi.
Amewaambia hivyo?
Ametudanganya mahali. Sophie. Hello Sophie.
Yes.
Kuna vile ametudanganya.
Sasa tukiongea na yeye hapo ndo tutajua mwenye amedanganya ni yupi sasa.
Yuko hapa. We Charles. Hello bwana Charles. Umepotea wapi tena ndugu yangu bana?
Niko kwenye line.
Kwani umeogopa tena? Hebu ongea na mke wako. Yuko hapa kwa line, amesema hataka kuongea na wewe.
Hello Mama Zipporah.
Yes.
Habari asubuhi.
Nzuri ya kwako.
Safi. Waendeleaje?
Niko poa.
Mimi ndio nimetuma na Patanisho Radio Jambo. Kwa nakuomba msamaha kwa yale yote ambayo nilikufanyia. Nimekuomba msamaha, unisamee, turudiane, tulee watoto pamoja.
Sasa umeona nini mpaka unaomba msamaha? Kwani umeona nini kizuri tena kwangu?
Mama, siwezi nikaishi bila wewe. Nishalia yale makosa ambayo nimefanya ama nimekutendea.
Sasa kama kutoaminiana, umechunguza ukapata ni kweli ama ni urongo?
Nishachunguza, nimepata ni ukweli. Kwa naomba turudiane, tuachane mambo ya watu, tulee watoto. Hata tukisumbuana tu hivi watoto wetu ndio watahangaika.
Sasa ungekuwa unayajua hayo ungenifanyia vibaya.
Tumekuambia
Sasa hata niko kwa bratangu, acha nitulie tulie.
Hapana, nilikuwa nakuomba kwa heshima yako kama baba ya watoto ama kama mama ya watoto, nilikuwa nakuomba turudiane, tulee watoto pamoja. Angalia shule sharekea kufunguliwa, hatuna mipangilio yote, na hao watoto bado ni wachanga, wananihitaji, wanatukuhitaji. They need what we call parental care. Please, nakuomba turudiane, tulee watoto pamoja. Badilisha fikira zako, nimekuomba.
Mimi sina shida, lakini shida yako ni kusikia mambo ya watu. Na mimi nimetoka na wewe mbali, tulijuana kitambo, mimi bado nikiwa shule, tena nikarudi shuleni. Sasa wewe mbona unanisumbua sumbua, unasikiza mambo ya watu?
Ndio nimekuambia, nimechunguza nikapata ni urongo, ni watu walikuwa wanatufitini. Madam, sitawahi kukosea tena, wewe ni mke wangu, sitawahi sikia mambo ya watu na hakuna siku ambayo nitawahi kupiga. Hello. Hello. Hello.
Hello Sophie, umepotea? Hello? Kwani unaongea na mtu hapo kando ama nini inaendelea?
Mimi niko kwenye line Mr. Gidi.
Okay, Sophie, unanipata?
Halo.
Mbona unanyamaza nyamaza hivyo?
Sasa ujue huyo jamaa ni vile huwa anasikiza mambo ya watu, na mimi huwa sipendi mtu wa kusikiza mambo ya watu. Mimi nimechoka, kama ni kurudiana nitarudiana, lakini hiyo mambo ya kusikiza watu akirudia mimi naweza kaa maisha yangu.
Kwa hivyo muonye basi, mwambie si awache hiyo tabia ya kusikiza sikiza watu mambo ya watu.
Hiyo mambo ya kusikiza watu ni kama mimi najua kwa line anasikiza. Hiyo mambo ya kusikiza mambo ya watu huwa sipendi. Na kama hajarekebisha tabia, afadhali aniache mimi nikae kando.
Okay.
Naweza nikalea watoto.
Na kurudi, utarudi nyumbani lini, Sophie?
Kurudi nitarudi hii wiki.
Hii wiki.
Niko Nairobi saa hii.
Hata uko Nairobi eh? Kwa hivyo yeye pia yuko Nairobi.
Hii sijui ako wapi.
Okay, Bwana Charles uko wapi?
Mr. Gidi niko Mombasa.
Uko Mombasa?
Yes.
Huko ndio naishi?
Ndiko naishi.
Okay, kwa hivyo ungependa aje Mombasa ama mambo kwa vipi? Kwa sababu anasema anataka kurudi hii wiki.
Hata akija sasa ndugu yangu, mimi niko tayari kumpokea kama mke wangu kwa sababu tumetoka mbali mimi na yeye. Yeah.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako kwa sababu tayari amekubali kwamba atakuwa anarudi hii wiki. Mwambie maneno ya mwisho matamu tukimalizia patanisho.
Sofia. Sofia,
Yes.
mimi nakupenda kama mke wangu na unanijua siwezi nikapenda mtu mwingine kama wewe, hata kama differences zinaingia katika familia. Hakuna familia ambayo ina misukosuko, lakini nakuahidi kana kwamba kuanzia leo kuendelea nitakuwa na kuheshimu kama mama watoto na kama mke wangu, na kama kuna mahali labda tunakoseana ama kuna jambo lolote ambalo natokelezea ambayo inafaa, tunakaa chini tunaongea kama familia ili tujenge familia yetu na tuendeleze maisha yetu mpaka ile siku Mungu atakapotuchukua. Hayo tu ndio naweza kukuambia. Naomba msamaha yale yote ambayo yamefanyika, tusije tukaanza kuyarudia. Let us open a new chapter and then we move on with life. Hiyo tu.
Haya, maneno ya mwisho Sophie ambayo ungependa kuambia bwana Charles.
Sasa yangu ninampenda kama baba watoto na ninampenda kama bwanangu. Tumetoka mbali sana. Sasa chenye nitasema niache asikize mambo ya watu.
Awache kusikiza maneno ya watu. Ni hayo tu.
Haya tu, sina mengine.
Haya, asante sana, mrudiane na sisi tunawatakia kila laheri kutoka Radio Jambo.
Asante Mr. Gidi.
Asante sana na muwe na siku njema.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.